Ibana, usilolijua ni kama usiku wa giza. Kwa hivi sasa yawezekana bwana mkubwa Harmonize basi yuko katika penzi jingine jipya, kwa sababu katika nyimbo yake ambayo basi alituimbia yanaitwa Tena, basi nyimbo hiyo yawezekana ikawa inamaanisha picha zilizovuja katika mitandao ya kijamii zikimwonyesha Harmonize akiwa nyuma yake yupo Kajala Masanja. Bwana Harmonize kupitia nyimbo yake ya Tena amesema kwamba amependa kwa mara nyingine tena, yani mahusiano yameanza kumdrive crazy, mahusiano yameanza kumpeleka kusikojulikana. Bana, kaa ukijua kabisa watu wawili ambao wanashawahi kupendana au wanaopendana wanapoongea jambo lao, mmoja wapo atakapogombana, usijaribu kuongeza neno lako lolote katika mahusiano yao, kwa sababu yawezekana basi wewe ukawa ni mmoja kati ya mtu ambaye utakuwa ni mfano katika familia yao na utakayeenda kusemwa baada ya wawili wao kwenda kurudiana, au unaweza kwenda kutengeneza chuki katika mahusiano ya hiyo familia iliyokuwa unaongezea neno lolote katika swala zima basi la mahusiano yao. Bana, mimi hapa nataka nikwambie basi siri moja katika siku hii ya leo. Harmonize na mpenzi wake Kajala basi wamerudiana kwa mara nyingine tena. Ndio maana Harmonize akaandika tena kwamba katika nyimbo yake anamhitaji mwanamke ambaye basi alishakuwa kwenye mahusiano, basi kwa hivi sasa inawezekana basi mwanamke huyo basi Kajala kwa mara nyingine. Ndio maana basi kwa hivi sasa Kajala hajaonyesha reaction yoyote kwa yale yote ambayo Harmonize anaongea katika mitandao ya kijamii. Basi inawezekana wamerudiana kwa mara nyingine. Bwana, mimi sitakuwa na la ziada. Tuzidi kuwepo katika channel hii, usisahau kusubscribe, like na comment channel hii ili uweze kujua kupata taarifa nyingine mpya zitakazotoka kupitia ukurasa wetu huu. Bwana, sitakuwa na la ziada. Bye bye for now.